Good morning, karibu ndani ya Ayo TV pamoja na millardayo.com. Karibu tuweze kupitia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa asubuhi ya leo. Ni katika kurasa za mbele pamoja na kurasa za nyuma. Mimi naitwa Pasco Mwakioma, director wangu ni James TZA, na moja kwa moja naanza na gazeti la Jiji. Wenye korona sasa wafikia 94 Tanzania. Wagonjwa wapya 6 wathibitika Zanzibar. JPM wawaomba Watanzania kufanya maombi. Uchukuaji tahadhari ya kinga wasisitizwa. Lakini Rostam Aziz aweka historia mpya Tanzania. Serikali sukari ipo, wananchi ondoeni hofu. Lakini habari nyingine nasema RC Mghwira, madereva wa ICE bajaji wakamatwe. Mnigeria na Watanzania wawili wadakwa na heroin kilogramu 270. Yanga kuchota ufundi La Liga, lakini Azam yapania 10 bora Afrika. Hili ni gazeti la Jiji. Katika ukurasa wa nyuma basi pia linaonekana namna hiyo hapo. Gazeti la Tanzania Daima, sukari ya fichwa yapanda bei ghafla, wananchi waingia hofu, serikali yatoa msimamo. Korona yatishia uhakika wa chakula Afrika, Mwigulu Nchemba ashushuliwa, wasema asitafute njia kutoka upya kwa siasa nyepesi. Lakini wagonjwa wa korona wafikia 94, mabinti 19 waokolewa kukeketwa Mara. Wakati habari nyingine anasema nchi tajiri zatoa aueni kwa nchi masikini. Watoto waliozaliwa utumbo nje wavalishwa utumbo wa mfuko, lakini mchimba madini mbaroni kwa kusema ana korona. Hatima ya Mwakalebela mikononi mwa hawa hapa. Gazeti la Tanzania Daima, Yanga yamwambia afe kivyake. Kocha Azam FC aipa mchongo TFF. Kegere mambo yameiva. Ni Kagere nadhani hapa kuna typing error. King Music wamtambulisha msanii mpya Tommy Flavour. Hili ni gazeti la Tanzania Daima. Gazeti la Majira, gazeti hili la kila siku, Magufuli, tutumie siku tatu kumuomba Mungu, lakini ni za kuanzia leo hadi Jumapili, ni kwa ajili ya kumuomba Mwenyezi Mungu kutuepusha na korona. Hataka kila mmoja asali kwa imani yake. Mapapa wa dawa za kulevya mbaloni. Ni mamlaka ya kudhibiti dawa za kulevya imemkamata kigogo wa dawa za kulevya raia wa Nigeria Kanayo Chuku, mkazi wa Masaki jijini Dar es Salaam, akiwa na dawa za kulevya aina ya heroin zinazokadiriwa kuwa za zaidi ya kilogramu 270. Lakini habari nyingine inasema mpango wa kukata mnyororo wa korona wazinduliwa da. Serikali yataja sababu sukari kuongezeka bei. Zitto apongeza G20 kwa kusimamia malipo ya madeni. Lakini Yanga wajiweka pembeni sakata la Mwakalebela. Sioba washauri TFF kuongeza wachezaji wa akiba. Hili ni gazeti la Majira. Gazeti la Uhuru Vijijini linatuambia korona kudhibitiwa kwa njia za kisasa. Mashine moja ya kutakasa mwili mzima itafungwa katika eneo la Kariakoo ili wananchi waitumie kujitakasa, lakini watagawa vitakasa mikono kwa mabasi yote ya daladala na utaratibu maalum. Kilo 270 za dawa za kulevya za naswa. Tanzania kuanza kutibu wanaozaliwa na utumbo ukiwa nje. Katika upande wa habari za michezo, korona yaipa somo bodi ya ligi, Mwakalebela ang'ang'aniwa, Van de Broek kicheko kitupu. Hili ni gazeti la Uhuru. Gazeti la Mwananchi linatuambia mashine kutumika vita ya korona, lakini waeleza walivyowakamata mzigo mkubwa wa dawa za kulevya. Ni kaimu kamishna mamlaka ya dawa za kulevya. Lakini zuio mifuko ya plastiki latengeneza ajira. Gazeti la Mwananchi. Katika upande wa habari za michezo, Kagere akoleza moto Simba, Mbelgiji Yanga amnasa kiungo wa Lion Sport, Lusajo aiweka njia panda na Mungo. Hili ni gazeti la Mwananchi. Gazeti la Nipashe, bei ya sukari yatisha, yaadimika sokoni, serikali yaagiza tani 20,000. Wagonjwa wa korona wafikia 94, ukuta wa ua wanne familia, aliyemdanganya waziri kuwa ana virusi vya korona mbaroni. Ligi kuu bara bado shakani, TFF yafunguka kufanya vikao vya mara kwa mara na serikali ili kujadili hatima. Simba Yanga zachambuliwa. Hili ni gazeti la Nipashe. Gazeti la Habari Leo, JPM wakaribisha maombi ya kitaifa kutokomeza korona. Muhimbili yaokoa watoto waliozaliwa utumbo wazi.
Watanzania wawili Mnigeria wadakwa na shehena ya heroin. Serikali hakuna upungufu wa sukari. GSM yavunja mzizi wa fitna, ya kana kuahidi kukarabati jengo. Angetile soka la vijana limeanguka. Hili ni gazeti la Habari Leo. Mwanaspoti, Yanga yashusha Ali Niyonzima. Lakini siku 120 tu Simba mpya, Papi amvuta Sure Boy, lakini Kenny Man United mtaua. Balaa, mapendekezo 7 EPL ifutwe, kikao kizito cha kufanya maamuzi, uamuzi wa hatma ya msimu wa ligi kuu England leo. Hili ni gazeti la Mwanaspoti. Mama Wema abariki Mondi kurudiana na Zari, lakini wafanyabiashara 200,000 wakamatwa kisa corona. Ni Watanzania waliotokea Kenya. DC acharuka achukua hatua. Klabu za soka zinashuka kiuchumi, janga la corona. Haya, gazeti la Ijumaa hili. Ndivyo ambavyo tunaikaribisha weekend kwa kumaliza kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa asubuhi ya leo. Kwa wale najua weekend imefika, baa bana ni mwisho saa 1. Baa mwisho saa 1. Baa na club mwisho saa 1. Utashuhudia baadhi ya maeneo polisi wanapita. Sasa kwa nini kukute adha? Unaenda kwenye starehe, unaenda kwenye karaha, basi baki nyumbani, nywe ya nyumbani, nunua vitu vyako, weka nyumbani, ukinanili umelala. Maana unaweza ukaenda kwa kutana na polisi muda ukizidi, ukajikuta unaamkia Central, ukuta na majukumu ya asubuhi kama sisi alfajiri hii, basi jua utakuwa umekwama na bosi hatakuelewa kama akisikia ulikuwa umeenda kwenye pombe. Baa mwisho saa 1, zaidi ya hapo utakamatwa.